Naam, ndugu mtazamaji wa BNK TV, ni wako Bini Saidi Mwanza kwenye microphone. Natumaini we mzima wa afya kabisa, na leo ukizingatia ni leo ni siku ya mwaka mpya, Happy New Year guys. Na kwenye studio tuko na Ali Gashi na Damami ambaye tunataka tuzungumzie kabisa kuhusiana na mwaka mpya na mwaka uliopita wa 2020, na hivi tumeenda kabisa kwenye mwaka wa 2021. Ni furaha kubwa sana kwetu kujump kwenye mwingine mwaka, na kama leo ni sikukuu sana, tena ni sikukuu yetu ambao wengine wamezaliwa kwenye tarehe hii, tarehe mosi kabisa. Asanteni sana.
Yo, what's good SNS, inakuwaje? Mimi naitwa Chris Favors. Bwana, leo napiga story na Saidi Mwanza kutokea Marekani. Huyu ni Mtanzania lakini haishi Tanzania kwa sasa, yuko USA. Good news ni kwamba yeye mwenyewe anafanya hiki ambacho mimi nafanya, kwa maana ya kwamba ni mtangazaji kama mimi. So leo tutapiga naye story hapa kidogo SNS uweze kumfahamu anafanyaje kazi zake akiwa nje ya Tanzania na vitu vingine kama hivyo. Saidi, mambo vipi aisee?
Poa poa, salama ndugu.
Mungu anasaidia, sisi tuko fresh kabisa. Sijajua Marekani na state unayokaa ni state gani kwani?
Mi naishi South Dakota, Sioux Falls ndo city. Yep.
Hali ya hewa vipi huko? Maanake naona asilimia kubwa ya watu wengi walioko Marekani, Canada pia naona hii ni season ya baridi sana. Naona hizo snow na nini. Kwenye state yako ikoje?
Ya, na ukizingatia kabisa sisi tuko karibu na Canada kabisa, yani ni masaa machache sana kufika Canada. Kwa hiyo sisi na snow ni marafiki kabisa. Kama jana kulikuwa kuna snow pia, kwa hiyo ilikuwa ni tabu sana ya.
Na hiki ndio kinakuwa ni kipindi kigumu zaidi kuliko majira ya joto, sio?
Yani hiki ndo kipindi kigumu sana, yani kuvaa nguo ya kawaida inakuwaga si sana kabisa. Yani unaweza ukavaa ukatoka tu kwenye mlango na ukaingia kwenye gari, na afu unatakiwa gari uichemshe kwa mapema kabisa.
Okay.
Yeah.
Kuna mtu nilikuwa naongea naye yupo Canada akaniambia kwamba yani inabidi uvae kabati zima, ujishindilie vizuri nguo za kutosha kwa sababu baridi sio la mchezo.
Ya, inawezekana Canada, maana ndo kuna snow nyingi sana na lakini hapo unaweza tu ukavaa t-shirt ndani halafu ukavaa na koti yako juu, unaweza ukatoka tu.
Okay. Sawa. Saidi Mwanza ni jina lako ambalo nalikuta hata kwenye passport ama umejipa tu kwa sababu pengine unatokea Mwanza ama ni nini?
Hapana, mi naitwa Mwanza Kabute ndo jina langu la kwenye passport kabisa. Lakini kwenye mitandao najulikana kama Bin Saidi Mwanza. Yaani bin ile nimechukua kama ubini na Saidi ni jina ambalo ni la kifamilia kabisa.
Okay. Oh.
Yeah.
Na Mwanza kama unavyosema ni jina lako, ila huna historia ama sio kwamba unatokea Mwanza?
Sijatokea Mwanza. Jina hilo ni unajua mi ni si kama nimezaliwa ni Tanzania, nimekuia tu Tanzania lakini nimezaliwa Kongo.
Okay.
Ila nimekaa sana Tanzania. Nimekuja hapa Marekani niko na miaka 17.
Okay.
Unaona? Sasa hivi nimekuwa na umri mkubwa sana. Kwa hiyo Tanzania ndo nimeishi sana kabisa. Kwa hiyo jina la Mwanza halijatokana kwa maana kuna Mwanza pia Tanzania. Ni jina pia la ukoo pia.
Okay, na Tanzania ulikuwa unakaa maeneo gani?
Tanzania mimi nimeishi Kigoma.
Okay.
Yeah.
Sawa, unafanya kazi kama mtangazaji na nafahamu kwamba una YouTube channel yako. Hebu tuzungumze kidogo kuhusiana na hii career. Umeanza lini labda na so far ni vitu gani ambavyo unavifanya?
Okay, mi nimeanza mwaka 2019 ndo nimeanza kabisa hii career. Na huwa sana nimebezi sana kwenye community ya watu ambao wanaongea Kiswahili ama wa Afrika zaidi sana.
Okay.
Unajua tunapofika huku kuna zile mila tunaanza kuigia tofauti na mila za Kiafrika. Sasa hizo ndo tunahitaji kuendelea kuzikumbusha, kuikaa na wazee, kuwauliza na kuendelea kuwafundisha watoto ambao wamezaliwa hapa pia na ambao walikuja bado wadogo wakaanza kukua hapa, unaona wanakuwa wanaanza sasa kubadili zile mila za Kiafrika. Kwa hiyo ndo nimebezi sana huko.
Okay. Kwa hiyo unafanyaje? Yaani kwa maana kwamba una vipindi ambavyo vinahusu masuala ya jamii ya watu ambao wanazungumza Kiswahili ama unaifanyaje hii?
Si kwamba nina vipindi zaidi sana vya culture tuseme hivyo kuhusiana na zile tamaduni zetu. Kama mzee anaweza akanijia akaniambia nahitaji kufundisha pia tamaduni za Kiafrika, huwa tunaikaa chini. Na sana sana nimebezi kwa wale ambao utakuta ni mwimbaji ama komedia, ndo sana nimebezi nao na ndo interview ambazo ninafanyaga sana. Na kuna kipindi ambacho nimekianzisha siku hizi, Ndoto za Mwafrika hapa Marekani pia na Afrika, ambaye anaishi hapa lakini anaweza kuwa na ndoto za kufanya vitu vizuri Afrika.
Okay. Okay, na hawa watu ambao unawahoji unawapata Marekani ama kuna wengine ambao unawatafuta Afrika?
Sana sana ni hapa Marekani.
Oh.
Afrika nimehoji tu dada fulani mwimbaji anaitwa Epi Mulinga, ndo nimemhoji tu wa Afrika, lakini zaidi sana wote ni wa hapa Marekani.
Okay. Kama unavyosema kwamba unajaribu kufundisha tamaduni na hizi mila na desturi za Kiafrika, mapokeo vipi? Kuna mwitikio mkubwa wa watu ambao wanazungumza Kiswahili walioko Marekani, kwa maana kwamba wao wenyewe wanapenda ku preserve hii culture ama kutunza utamaduni wa Kiafrika. Unaiona hiyo?
Unajua ukianza kunakuwa na ugumu fulani, watu wanashindwa kuelewa ambacho unakifanya, lakini ukiwa na uzoefu na kutafuta watu ambao wako na ukaribu na wewe, unakuwa unawaambia kuna vitu ambavyo navihitaji kuvifanya, wanakuwa tayari kuelewa. Lakini ni kama nimeanza hivi, kwa hiyo watu hawajaelewa zaidi sana ambacho nakifanya.
Okay. Na kuna moja ya picha naiona by the way, ulishawahi kuipost pia, inaonekana kuna Rode mic hapa. I mean Rode nadhani ni mixer hii ya Rode, sio? Kuna mic pia. Una studio proper kabisa ambayo unafanya vitu hivi ama ikoje hii?
Of course nina studio. Zamani ndo nilikuwa sina studio, maana nilikuwa tuna microphone na kamera na light camera ndo nilianzaga kabisa, lakini this last year ndo nilianza kuwa na studio kabisa. Ilikuwa ni September last year ndo nilikuwa na nimeanzisha sasa studio.
Okay.
Naweza nikamuita mtu kwenye studio, lakini unajua unatakiwa kwa sasa hivi unatakiwa kumuita mtu akifika mlangoni unatakiwa kumpulizia sanitizer kabisa.
Yeah.
Unaona sasa tunako, yeah, si kwa mara nyingi sana kumuita mtu nyumbani, kwa maana bado tuko na hizi taratibu za corona pia.
Okay, na kwa tafsiri ina maana studio yako iko nyumbani, sio kwamba inajitegemea.
Yani nimejitegemea, nimeweka tu nyumbani kwangu, na sina ofisi kabisa, bado sijakuwa na ofisi, yani nimeitia tu nyumbani kwangu.
Okay. Na wanapataje fursa watu ambao sasa pengine wanataka kusikika kupitia channel yako, kwa sababu nafahamu hivi ni, I mean, hizi interview ambazo unafanya unaziweka kwenye channel yako ya YouTube.
Sana sana kuna watu ambao naweza nikawaalika pia wanakuja nyumbani, na wengine tunafanya kwenye njia kama ya hivi ambavyo tunafanya hapa, nampigia simu halafu tu baadaye anakuja kunitumia picha zake na vitu ambavyo anafanya, ndo na vi-edit na kuviposti pia.
Okay. Na YouTube yako inaitwaje? Ni Saidi Mwanza hivyo ama unatumia majina gani?
Channel yangu inaitwa BNK TV Online.
Okay.
Kwa hiyo hiyo ndo channel yangu ya.
Una plani ya kuongeza vitu vingine mbali na kwamba umekuwa ukijaribu kueneza huu utamaduni wa Kiafrika kupitia channel yako?
Nina vitu vingi ambavyo ninatamani kuvifanya, hasa hasa unajua hapa watu wako busy sana, wako busy sana hasa hasa, tuseme mtu aikae tu kwenye TV hivi aangalie, yani kwa mfano mimi tuseme ni, kazi yangu ya utangazaji ni 27, I mean 24/7, so kwa siku zote, unaona, yani ni siku ambayo niko vizuri, yani niko na muda ndo nafanya vipindi kwa sababu nina kazi tofauti na hii na sijakuwa full time kulingana, nahitaji support nyingi kutoka kwa watu.
Okay. Okay.
Yeah.
Unafanya kazi gani nje na ya masuala ya media?
Mi nafanya tu kazi za kawaida tu.
Okay.
Nikitoka kwenye kazi yangu, nikiona kuna masuala ambayo yametubezi sana, hivi vya media ndo naongelea hilo swala.
Sawa. Na kwa experience yako, kwa maana ya muda ambao umekaa, kuna radio ama vituo ambavyo vinafanya vitu kama vyako, sio tu YouTube channels, ama nataka kufahamu kama kuna radios ambazo zipo zinazungumza masuala ya Kiafrika tu huko nchini Marekani?
Ya, zipo nyingi ambazo pia ambao wametoka Afrika wamezianzisha, zipo nyingi sana. Kuna Blue Sky, kuna Don TV, ndo ambazo nazijua hizo ambazo zinafanya vizuri kwa muda huu, na hii BNK TV Online, na kuna No Parking TV iko Las Vegas, ndo nimetokea hapo Las Vegas.
Okay. Oh.
Kwa hiyo ndo TV ambazo mi nazijua ambazo zinafanya shughuli kwa sababu ya watu ambao wametokea Afrika.
Na hizo ni za online, sio mainstream, eh?
Ya, ni za online pia.
Okay, nice. Sawa, nitakachokifanya ni kwamba nitashare hapa link ya YouTube channel yako. So hii ni kwa diaspora wote na Watanzania ambao pengine wataendelea kukufuatilia. Nadhani itakuwa ni sehemu nzuri zaidi ya kuendelea kusupport hiki ambacho unakifanya.
Okay.
Na kuna mitandao mingine ambayo unatumia ukiacha Instagram pamoja na YouTube?
Natumiaga Facebook na ndo mitandao yani natumia Facebook na natumia na WhatsApp na natumia na Instagram.
Okay.
Kwa hiyo Snapchat huwa situmii kwa maana huwa naona kama ni ya kike kike sana.
Yeah, okay.
Kwa hiyo Instagram na Facebook ndo ninayo kabisa, hizo ndo huwa na mtu anaweza akanicheki pia kwenye WhatsApp, ndo huwa sana niko sana huko.
Sawa. Okay, sawa. Bwana anaitwa Said Mwanza kama nilivyokueleza na YouTube channel yake, so make sure unaenda kumsupport huko. Nitakuwekea link hapa kwenye description na kwenye community pia, au sio? So itakuwa ni rahisi kwa wewe kwenda kutazama na kuangalia ama kuangalia kile ambacho anakifanya. Najua diaspora ni wengi sana, kuna wengine wako Marekani, Canada, nchi mbalimbali, kokote kule duniani. Basi huu ndo muda sasa wa kukutana na mtu mwingine ambaye ni mwana diaspora mwenzenu, lakini pia anafanya vitu ambavyo vinawahusu watu wa jamii ya Kiswahili ama watu ambao wanatokea Afrika, au vipi? Bwana Saidi, mimi nikushukuru sana na nikutakia kila la heri kwenye kazi yako.
Na mimi pia nakushukuru sana na Mungu akubariki kwa kazi yako pia.
Pamoja sana kaka. Mimi naitwa Chris Favors, nilikuwa nazungumza na Saidi. Niambie chochote kile ambacho unatamani kuniambia hapa kwenye sehemu ya comments, alafu subscribe kwa taarifa nyingi na habari mpya kila wakati.